Lakini sisi Bwana umetuleta mahali hapa Mungu, si kwamba sisi ni bora sana, si kwamba sisi ndio watenda haki sana Mungu, bali ni kwa neema na rehema zako Bwana umetustahilisha. Tunakuinua Yesu, tunakutukuza, tunakusifu Mungu wa mbinguni. Hakika Yesu wewe ni mzuri mno, hakika Yesu wewe ni mzuri mno, u mzuri Yesu, wewe u mzuri peke yako Bwana. Ninakutukuza Mungu wangu, ninakuinua Mfalme. Baba, ninasema asante Mwokozi wangu. Angalia ni kipindi tuko tayari Bwana, tumekuja kusikia wewe kupitia neno lako Mungu. Tunafungua masikio yetu ya rohoni kabisa. Tunaomba Mungu wa majeshi ukapate kusema nasi Bwana katika siku ya leo. Ninasimama kinyume dhidi ya roho zote ambazo zimeatamia kundi lako Bwana Yesu, roho zote kwa lako hili kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninazikamata na kuzishusha kuzimu. Ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu lako. Ninaamini Mungu mwaminifu, kila mmoja mmoja wetu tunakwenda kumhudumia. Hayupo hata mmoja Mungu ambaye atatoka kama alivyoingia mahali hapa. Ninakuinua Yesu, ninakutukuza, ninakusifu Baba, ninasema asante, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo uokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo nawe ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uhimidiwe, upewe sifa Yehova. Ninakubariki na kuinua na kutukuza Mfalme. Ninasema asante kwa siku hii ya leo. Watoto wako tuko tayari tunapokwenda kulisikia neno lako, likafanyike msaada mkubwa kwetu Baba, likaponye Bwana, likaokoe Bwana, likagange Bwana, likatupe nguvu ya kushinda. Ndipo nakataa nguvu zote za yule mwovu Shetani na kazi zake zote, na zinyamazisha kimya na kuziseta kuzimu katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa katika ibada hii ya leo, na Yesu ni mshindi kwa ibada ya leo. Asante kwa ajili ya uponyaji wako Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya baraka ulizotupa. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kutugawia kila mmoja anavyohitaji. Uinuliwe kwa utukufu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imezungumza juu ya mtu mmoja mtoza ushuru. Kichwa cha habari andika, leo Yesu anashinda nyumbani kwako. Leo Yesu anashinda nyumbani kwako. Biblia imezungumza juu ya huyu Zakayo ambaye alikuwa ni mtoza ushuru tena tajiri. Anatoza ushuru lakini ni tajiri. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Na kwa nini walimpa kazi hiyo? Kwa haraka haraka nikafikiria kwamba mtu anapokuwa na pesa alafu kampa kazi ya pesa, atakuwa tofauti na yule mtu mwenye kutokuwa na pesa alafu kampa kazi ya pesa. Zakayo, Biblia inasema alipokuwa Yeriko, huyu Zakayo kama amesikia habari za Yesu, alikuwa amesikia Yesu anazungumzwa, alikuwa amesikia Yesu anatajwa, alikuwa amesikia Yesu kwamba anaponya, alikuwa amesikia Yesu anaokoa, lakini Zakayo alikuwa hajawahi kumwona Bwana Yesu. Akatamani kumwona Yesu kwa habari zake anazosikia ni mtu wa namna gani. Halo? Anatamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Zakayo akaamua na alielewa kwamba Yesu atapitia njia fulani katika mji wa Yeriko. Zakayo akawaza ndani yake kwamba kwa kuwa natamani kumwona Yesu na ninajua Yesu huwa anakwenda na umati mkubwa, mimi ni mtu mfupi sana, ili nimuone Yesu nitapanda katika mti, maana najua katika ile njia na mahali ule mti ulipo ndipo Yesu atakapokuja kupitia, na akifika kule lazima Yesu ataniona. Sema amen. Biblia inasema Zakayo akakimbia mbio, akaenda akapanda mti unaitwa mkuyu, akakaa kule juu akisubiri Bwana Yesu apite mahali pale. Sema amen. Kuna watu wengine hawana habari ya Yesu. Kuna watu wengine hawatamani kuwa na Yesu katika maisha yao. Ngoja nikupe siri moja, ukitamani kuwa na Bwana Yesu ndani ya maisha yako, machafu yote yanaondoka, tabu na matatizo mengi yanakwenda. Yesu akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, shida zote ataziondoa tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo akatamani, kama angekuwa ni mtu mwingine, Zakayo asingekuwa na haja ya kumwona Bwana Yesu. Kama ni mali Zakayo alikuwa nayo, hakumhitaji Yesu, lakini kwa sababu ya neno hili, hata ukiwa na mali, hata ukiwa mzuri, hata ukiwa na kitu gani, unatamani umuone Bwana Yesu, unatamani Yesu akuokoe. Haleluya! Asifiwe Bwana Yesu Kristo aliye hai. Zakayo akaenda mbio, akapanda juu ya mkuyu, kwa kuwa Yesu anakuja kupitia pale. Ghafla, sio muda mrefu, umati mkubwa na msafara mkubwa wa Yesu ukakaribia kupita njia ile. Ndipo walipofika pale, Biblia inaniambia Bwana Yesu alipoangalia kule juu akamwona Zakayo amepanda juu. Haleluya! Baada akajua huyu mtu anahitaji kitu, akawaacha wale waliokuwa chini, akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo ninapenda nishindie nyumbani mwako. Wewe Mariamu, wewe mama nani, panda juu ya mti umwone Bwana Yesu. Mti ni nini? Ni neno la Bwana. Mti ni nini? Ni uzima wa Bwana. Leo asubuhi ya leo katika ibada hii utamani kumwona Bwana Yesu. Inawezekana ulikuwa unaabudu, inawezekana ulikuwa unaimba, inawezekana ulikuwa unafunga, inawezekana ulikuwa unatoa, lakini ulikuwa hujawahi kumwona Bwana Yesu. Sema amen. Leo Bwana Yesu anashinda nyumbani mwako. Bwana Yesu atusaidie. Leo Bwana Yesu anashinda nyumbani mwako. Ndipo Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ninashinda nyumbani mwako. Zakayo hakuuliza mtu yeyote. Zakayo, Biblia inasema akashuka kwenye mti. Sema amen. Sema akashuka kwenye mti, akaambatana na Bwana Yesu. Haleluya. Kuna watu ambao hata kama wanaabudu wanaweza wasimjue Yesu ni mtu wa namna gani. Zakayo akaingia nyumbani, Yesu anamwambia Zakayo, nashinda nyumbani kwako. Zakayo akaanza kusema mwenyewe, anasema kwa kuwa uokovu umeingia nyumbani kwangu, tazama wale watu niliowanyang'anya kwa Ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waliponung'unika hakuyaangalia manung'uniko yao, waliposema hakuyasikia maneno yao, walipoogopa hakusema kwa nini. Yesu akawaambia hivi, maana wokovu umefika nyumbani kwako wewe Zakayo. Bwana Yesu atusaidie. Unasemaje mpendwa, una wokovu wewe au umekuja kusali siku ya Jumapili? Nataka nikwambie leo, mtazame Bwana Yesu yuko nyumbani kwako, anataka aondoe shida ulizo nazo, anataka aondoe fitina ulionayo, anataka aondoe ubaya ulionao, maana yeye ameingia nyumbani kwako, ameingia katika maisha yako, ameingia katika biashara yako, anaingia katika mali zako, anaingia katika tabia yako ili akubadilishe. Ndio maana ulisikia wananung'unika, wanamfahamu Zakayo ni mtu mwenye dhambi. Zakayo akafikiria sana. Sikiliza Yesu anapompa faraja, akasema maana mwana wa Adamu. Kwa nini anasema mwana wa Adamu? Yesu yuko katika mazingira manne. Napenda nikwambie, Yesu kumbe alizaliwa na Adamu. No. Kimtazame ukisoma katika Injili ya Mathayo, ukasoma Injili ya Marko, ukasoma Injili ya Luka, ukasoma Injili ya Yohana. Mathayo anamtaja Yesu kama mfalme. Luka anamtaja Yesu kama mwana, kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kwa Yohana anasema mwana wa Mungu aliye hai. Amtaji mwana wa Adamu, anamtaja mwana wa Mungu aliye hai. Wasio na akili, wasio na ufahamu, wanafikiri Mungu alimuoa Mariamu. Sio hivyo. Yeye Yesu alikuja kwenye mwili adhihirike kwa wanadamu. Yesu ni Mungu mwenyewe, yuko hai. Akisema ndio ni ndio yake, akisema hapana ni hapana. Anamwambia Zakayo, maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndio kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu siyo dini. Kazi ya Yesu sio anamuokoa. Kama umepoteza dini na mwelekeo wa wokovu, siku hii ya leo Yesu anashindia nyumbani mwako ili apate kukuokoa. Wanaangalia, angalia, unamaliza mwezi una ibada, unamaliza wiki una ibada, unamaliza wiki tatu una ibada, unasali wapi? Unatafuta nini? Ukisoma habari ya Zakayo, alikuwa ni mtu mwenye pesa. Biblia inasema tajiri, tajiri, anazo pesa ambazo hata sisi hatuna, lakini yeye katika maisha yake yote utajiri alikuwa nao, mali alikuwa nazo, mifugo alikuwa nayo, nguo alikuwa nazo, usafiri alikuwa nao, lakini alikuwa hajawahi kumjua Bwana Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya! Biblia inaniambia kuna wanafunzi kadha wa kadha walikuwa wanakwea kwenda Yerusalemu, wakasema tunataka tumuone Yesu ni mtu wa namna gani. Haleluya! Asifiwe Yesu. Walikaa na Yesu lakini walikuwa hawamjui ni wa namna. Yesu ni wa namna hii, kama ni baraka anatoa. Yesu ni wa namna hii, kama ni ukimwi anaponya. Yesu ni wa namna hii, kama ni dhambi anasamehe. Yesu ni wa namna hii, na tazama, Yesu ni wa namna hiyo. Mimi nimemwona Yesu katika maisha yangu, nimemwona Yesu. Nilikuwa mlevi, nilikuwa sishikiki, Yesu akaniokoa. Haleluya! Yesu ni Bwana, ana nguvu, atakuokoa hata wewe uliyekata tamaa. Haleluya! Yesu ni wa namna gani? Yesu anaondoa fitina. Yesu anaondoa dhambi. Yesu ni wa msamaha. Yesu ni chakula cha uzima. Yesu anatupa nguvu. Yesu anatupa Roho Mtakatifu. Yesu anatupa watoto. Yesu anatupa akili ya kupata utajiri. Yesu anatupa mifugo. Yesu anatupa akili. Yesu anatufundisha kupiga ogani. Halo. Yesu ni Bwana. Zakayo akawaacha wenye kujihesabia dhambi, akaenda kwa Zakayo. Akawaacha watu waliokuwa wanajihesabia haki, akaenda kwa Zakayo. Akawaacha.
Nyumbani kwako umeokolewa. Kuna watu walishazoea uokovu. Yeye piga huwa garagaza, hata kama dhamiri yake inamshtaki, hawezi kuinua mkono akasema Bwana Yesu nisamehe, mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana Yesu niokoe, sikustahili kuwepo siku ya leo. Matokeo yake anaendelea kujihesabia haki. Mtu mmoja amesema Yesu yuko karibu baba, Yesu anakaribia, Yesu anakaribia, Yesu anakaribia wewe. Hebu chomoka huko kwenye shida, kwenye dhambi, mambo haya yasikusumbue, simama na Yesu. Haleluya. Leo watu hofu ya Mungu imeondoka. Watu ibada wanaziona ni za kawaida, lakini wakiugua wanahitaji msaada wa Bwana, wakipata matatizo wanahitaji msaada wa Bwana. Bwana anakuambia leo anashinda nyumbani kwako. Yesu yuko nyumbani mwako leo. Yesu yuko moyoni mwako leo. Unapoyasikia maneno haya, mwambie ukimwi kwa heri. Unapoyasikia mambo haya, sema wewe pepo majini, pepo makata, ondoka kwangu, sitaki kuishi pamoja na wewe. Maana kuna wengine chakula chao ni majini, kuna wengine mapepo yalishawakalia, walishayaona ni ugonjwa wao. Hakuna ugonjwa wako. Pepo hawezi kukaa kwa mtu, pepo anakaa kuzimu, pepo anakaa majalalani, pepo hawezi kuishi kwenye nyumba ya mtu. Mwambie pepo la ulevi toka, mwambie pepo la umaskini toka, pepo la aibu toka, pepo la kusengenya toka, pepo la uzinifu toka, pepo la uasherati toka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Oh, wangapi wanakwenda mbinguni? Niliuliza siku ya Ijumaa, niliwauliza. Amen. Nikawaambia ni nani anayetoa zaka kwa uaminifu? Mwanzoni walinyosha watu karibu 15. Nilipoanza kutiririka katika mafundisho wakabaki 6. Nilipoendelea kutiririka katika mafundisho wakabaki 0, wakabaki 0. Ndipo nikagundua watu wanamhitaji Yesu, watu wanamhitaji Yesu awafundishe, awaelekeze ili wasiendelee kupotea katika njia ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, watu walifunguka. Namshukuru Mungu, watu waliinuliwa. Namshukuru Mungu, watu walibarikiwa. Nikasema Yesu akiwa ndani yako huwezi kusema longo longo. Yesu akikuinua, nikawauliza haleluya. Ngoja niliulize tena ile swali katika asubuhi ya leo, wangapi mchungaji wao au wachungaji wao wanajua mshahara wako? Unyoshe mkono.
Hii. Nyosha mkono kwamba mchungaji wangu mimi nafanya kila kitu. Nyosha mkono. Maana wengine ni wageni, nazungumza na kanisa, hata kama umetoka Rorya, umetoka Musoma, umetoka wapi, hilo ndio neno la Bwana.
Nyosha mkono. Ukulema. Unajua ni kwa nini? Haleluya! Unajua ni kwa nini watu wanaficha mishahara yao? Wanafikiri mchungaji atawauliza juu ya zaka. Sitakuuliza. Mtu aliyeokoka huwa haulizi kazi za Bwana. Mtu aliyeokoka akiamka asubuhi anapiga magoti, anasema Yesu nionyeshe leo nimefanya nini. Sitakuuliza, sikuuliza, sikuuliza.
Wanaficha kwa sababu wanafikiri nikipeleka 20,000 mchungaji ataniambia mshahara wangu si 800,000. Vipi hapo? Uitungwa mleke chabanage koni dadija kalolo mpita nigeuke huku kupenda.
Nikauliza tena mliokuwepo, haleluya. Nikauliza ni nani anatoa zaka kwa uaminifu? Hakupatikana hata mmoja. Wote ni wezi. Na ukiiba mbele za Bwana, subiri adhabu, subiri hukumu, subiri kwenda jehanamu. Hakuna mtu Duka unani utafika wakati wake itafungwa. Haleluya. Sikupata hata mimi. Nikawaambia kuna mtu mmoja ambaye anajua mshahara wake na yeye alileta mwenyewe akasema, mchungaji, mimi namwamini Bwana, siwezi nikafanya mambo ya ovyo ovyo. Payslip yangu hii hapa, mapato yangu haya hapa, mshahara wangu huu hapa, naomba Bwana uniombee. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, alikuwa anapata 300,000, nikamwombea, sasa anakula 800,000 kwa sababu ni mwaminifu Bwana, mwaminifu kwa Yesu. Wewe usiye mwaminifu, kwa nini unalaumu? Kwa nini unasema?
Na wenye dhambi ndio wepesi wa kunung'unika. Si unaona, kwani uliona watakatifu wanamwendea Yesu wanamlaumu? Kwa nini Yesu amekwenda kukaa na Zakayo? Maana anakaa na mtu mwenye dhambi. Kwa nini? Kwani hujui kilichomleta Yesu? Sio walio huru, alikuja kwa wenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie.
Leo
Nauliza na nyinyi ya maana wengi hamkuwepo, ni nani mwaminifu anayetoa zaka kwa uaminifu bila kubakiza nia? Nyosha mkono. Alafu naomba ni madhabahuni, utapanda hapa nikuombee. Bwana mtakase mtu huyu anatoa zaka kwa uaminifu, mlinde na kumtunza. Mjitazame, mjitazame.
haleluya! Unaona uzuri wa Kristo, unaona nguvu ya Kristo. Haleluya! Usije ukajidanganya. Bwana haziakii, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huwezi ukapanda korosho ukavuna maembe, huwezi ukapanda michikichi ukavuna Yesu. Mtoto wa Mungu ni Mungu. Sema amen.
Haleluya. Wito huo mreki.
Wakauliza wakasema,
Nashukuru waliouliza,
kwa sababu Zakayo yeye mwenyewe alisema nusu ya mali yangu nawapa, kama nimemdhulumu mtu kwa ila namrudishia mara ngapi?
mtu kwa sasa nakwambia,
Kama umemdhulumu Mungu wako kwa zaka, utamrudishia mara 5, sio mara 4. Sema amen. Utamrudishia mara 4. Upende usipende, ujue usijue, kapige mahesabu yako uliyoiba.
haleluya, yenyewe hiyo. Nafikiri Mungu atakuacha.
Unaweza ukaenda miaka 50, ukaenda miaka 4 umezoea. Samsoni alifanya matukio makubwa akiwa na Mungu. Haleluya! Akiwa na Mungu wake Samsoni anaenda na Mungu, anaenda na Mungu. Ikafika sehemu Samsoni akamwacha Bwana. Unasikia alivyoambiwa siku anapatikana, anasema nitakwenda kama siku nyingine. Mazoea, mazoea, unaiba kidogo nafikiri Bwana hajui, unaiba kikubwa nafikiri Bwana hajui. Akasema nitakwenda kama nilivyozoea, kama siku nyingine. Hakujua Mungu amemwacha. Samsoni akatobolewa macho kwa ujinga wake. Samsoni akatobolewa macho kwa ujinga wake. Usipate laana kwa kidogo, usipate shida kwa kidogo, usipate ulemavu kwa kidogo, usipate matatizo kwa kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Mungu anajua hata hesabu ya nywele zetu.
Mungu anajua mapato yako. Mchungaji wako hajui, inawezekana mke wako hajui, au mume wako hajui, mzee wa kanisa hajui, shemasi hajui, wapiga vyombo hawajui, lakini Mungu anajua kila kipato unachokipata. Mungu anajua.
Haleluya. Maswali yalikuwa mazuri. Wakauliza wengine, tufanyeje? Zaka ulioiba ni 5 ya 10. Piga hesabu. Sikupigia hesabu nyinyi.
Si mlikuwepo? Tukasoma maandiko, tukasema neema ya Bwana. Kama umesahau neema ya Bwana, kwa sababu neno linakuja kwa wakati wake, imekuzukia. Muone mtumishi wa Bwana umueleze, alafu na yeye atakuonyesha yakupasayo kutenda. Yesu akamponya yule mkoma, hakumwacha ingawa alikuwa Desturi. Yesu alifuata sheria, Yesu alifuata maagizo yake, akasema umetakasika, nenda ukajionyeshe kwa kuhani, atakuonyesha jinsi ikupasavyo kutenda. Haleluya! Tunapata mwamko wa kutokuwa na mvua kwa sababu ya laana. Watu wanauana kwa sababu ya laana. Kanisa likimkosea Mungu, Bwana anaiadhibu nchi. Kanisa likimkosea Mungu, Bwana anaiadhibu nchi. Watu mliookoka mkimkosea Mungu, Bwana anawaadhibu wapagani aisee. Nguo zinafungwa, nguo zinafungwa. Hebu tumwambie Bwana siku ya leo atuletee mvua, atuletee mvua. Watu watateseka, njaa itaingia katika nchi, wengine watakwenda kujishibisha kwa maganda waliokuwa wakila nguruwe, kama yule mwana mpotevu. Hebu tumwambie Bwana kwa kumaanisha, kama Yesu alikuwa hajaingia kwako, leo aingie kwako. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Kama Yesu ataingia kwako, usimdanganye Mungu, sio mtoto. Mungu anajua kila kitu. Na hii sio hiari, ni lazima. Mungu amesema lazima, lazima. Wewe nenda zoea, utapita mwaka wa kwanza, inapita 20 hivi inakuwaje? Inafanyaje? Haleluya! Wangapi, narudia tena, wanatoa zaka kwa ukamilifu? Halo, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Zaka itolewe kwa mazoea. Niseme kidogo, unapokula zaka unaua watoto wako, unaua kizazi chako, unaua familia. Lakini Mungu akiamua anaua mke na mume. Muulize Anania, watoto wao waliachwa kwa sababu mara nyingi hawakushirikishwa. Jichomoe, jichomoe. Hii ndiyo Injili, hii ndiyo Injili. Ukutane nayo asubuhi ikubadilishe uwe kama Zakayo. Zakayo akasema, nusu ya mali yangu nawapa maskini, sina majadiliano. Kitu kingine, kama niliwadhulumu watu kwa hila, nawarudishia mara nne, mara nne, sio mara nne. Kapige hesabu mwenyewe. Witumbo bureki neko ni chabana. Unaweza ukawa unatembea njiani ukafika kwa wachoma chips.